Sababu anasema nafasi zilikuwa saba tu. Kati ya saba hizo nne za wanawake, tatu tu ndo za wanaume.
Nasi unaishtumu sana serikali, kwani serikali inatoa hamasa kwa vijana kujiajiri wenyewe kwa wenyewe, kwani wanatoa mkopo. Kisha kutoa mkopo, tunajua kufanya nini vijana kwa ajili ya kujiendeleza maisha yetu.
Sami, tusitetee serikali. Serikali inapaswa kuingia lawamani. Tumefahamiana? Serikali inaajiri watu wasiostahiki. Hicho ndio kinachohuo ugomvi wangu mimi kila siku huo.
Hutafanyia chochote, wote utabakia tu kurejesha kwao wao tena mara hata 40, kwa sababu hata unapotaka kwenda kuchukua wewe mkopo, labda uanzishe tu kigenge ama kibiashara chako, hata utapita sijui TRZ, sijui utapita nani.
Katika makosa kwamba haiajiri wasomi, inaajiri yani inaajiri watu kutokana na utashi wao wenyewe. Kwa mfano wanawaajiri.
Kama huko sawa kulaumu serikali, kwa maana serikali inajitahidi kuajiri vijana wake. Kila hali inaporuhusu serikali inachukua vijana kwa idadi, tena wenye sifa tofauti wanachukuliwa. Kwa mfano.
Naam, asalamu alaykum mheshimiwa.
Oh, sawa, habari yako?
Safi, mambo ni aje?
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Naam.
Naam, mheshimiwa bwana, nimekuja mimi ni kijana ambaye nahangaika sana katika kutafuta kazi. Na hivyo katika mihangaiko yangu juzi kati nimekuta tangazo maeneo ya kati hapo kwamba nimetoa nafasi za kazi kama sita saba hivi.
Sawa sawa.
Sifa na vigezo ambavyo zimeorodheshwa pale, mimi ninazo hizo sifa. Kwa hiyo nimeona hata bila hata kupoteza muda, nimeona bora tu nifike ofisini kwako, nimekuja kutafuta nafasi ya kazi.
Okay, leta nione hivyo vigezo.
Humu mheshimiwa, mna kila kitu yani.
Kweli sifa, vigezo vyote ambavyo tulikuwa tunavihitaji unavyo, na nakuthibitishia hilo, ila nasikitika kukueleza kwamba nafasi tulizotoa ni saba na kati ya hizo ni nne zilikuwa za wanawake, zilizobaki ni za wanaume.
Ndio.
Sasa hizo za wanaume zimeshakwisha, zilizobaki ni za wanawake tu. Cha kukusaidia tu kwamba kutokana na vigezo navyo, vyeti vyako vinaridhisha, elimu ya kutosha, sidhani kama umeweza kukosa kazi hapa na kwengine utakosa kazi. Hizi ni changamoto tu za utafutaji wa kazi, unaweza kaenda sehemu nyingine zimeisha na sehemu nyingine zipo, so usikate tamaa juu ya hili.
Lakini mheshimiwa, hata nafasi ya kufagia mheshimiwa, mimi naweza.
Hizo kazi za kufagia zimeshachukuliwa zamani, tena ni kipindi kirefu sana, na nafasi zilizotoka nilikuwa tu ni za secretaries, zilikuwa na nafasi nyingine nyingine ambazo zinahusiana na ofisi hii, na ndo hizo ambazo nafasi za kiume zimekwisha, zilizobaki ni za wanawake tu.
Ndio.
Kwa hiyo samahani sana kwa hilo.
Ah, bila samahani mheshimiwa, kwa sababu ni ofisi yako. Sina vya kukwambia zaidi, acha tu mimi niende. Haya, na wewe pia kazi njema.
Karibu kae.
Asante, asante.
Sawa, leta hali.
Za pili.
Karibu. Ah, nzuri kabisa.
Asante.
Karibu. Za siku nyingi tumepotea.
Nimekaribia. Safi tu bwana. Ah, ndo mambo. Kazi nyingi.
Pilika pilika hizi za kutafuta maisha, si unajua?
Na
Naam, leta habari.
bwana, mji huu nimekufuata wewe.
Naam.
Baada ya kusikia tangazo za nafasi za kazi hizi, nikaona nikuletee kijana wako umpatie japo nafasi ya kufyagia fyagia huko. Kwa sababu mimi ndio hivyo hivyo.
Bado unayo hujaacha tu. Na nafasi ya kufagia tena.
Bwana, sema
Ah. Tafadhali bwana. Sasa unajua tangu tumepoteana ni kipindi kirefu sana.
kweli
Kwa hiyo hata sijajua vipi kuhusiana na elimu upande wake.
elimu yake ndio darasa la 10 tu. Maneno yenyewe form 2.
Darasa 10 inatosha sana kwa hiyo kufanya kazi hapa, na hasa hapa ambapo mimi nilipo. Kama ni sehemu nyingine ni ngumu kutokana na kiwango chake cha elimu, lakini kwa kuwa mimi niko hapa na hakuna kitakachoharibika kwa kweli.
Inshallah.
Kwa kuhakikishia tu, wiki ijayo siku kama ya leo mwache aje aanze kazi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi wakati bado na wakati na katika wiki hii naendelea kulifuatilia swala lake, wiki ijayo ni uhakika aanze kazi siku kama ya leo.
Inshallah.
Mwache aje kuanza kazi.
Bwana, nitashukuru.
Kwa hilo halina tatizo.
Haya.
Okay, sawa.
Kwa na kwa ulezi.
Ila kitu kimoja, jaribu kuongea naye asiwe na ropoka ropoka sana kuhusiana na jinsi gani kwamba ameingia kazini na swala zima la elimu yake, kwa sababu mimi nitajitahidi sana kumtrain huyu ili aweze kufanya kazi kama anavyofanya kazi watu wengine.
Tajitahidi.
Sasa ikiwa ili asionyeshe tofauti na watu wengine hapa akaonekana kwamba yuko chini alafu ikaja
Ndio maana nikakwambia nakuletea ulezi.
sawa, ajichunge sana sababu kitu kizima ambacho kinamharibia mtu ni huu.
Naam.
Sasa ajaribu kujiweka juu hata kama yuko chini ili asije ikajulikana na watu wengine.
Inshallah bwana.
Kweli itakuwa tuko sehemu mbaya sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kwa tashukuru bwana.
Haya, karibu.
Haya, sawa.
Haya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kwani mimi sasa nitakunywa uji? Nitaanza kushughulikia wateja.
Ingia uji wa 200.
Ah, mwanangu huku 300 300 huku.
Hivi Beatrice, Bariki alikulipa jana?
200 tu leo.
Anilipiwa wapi? Si najifanya kukausha, mimi simuulizi kitu.
Basi hii hapa. Hii.
Shamaliza.
Alafu za leo.
Asalamu alaykum.
Na jamaa hapa mpa shilingi 300.
Karimo.
Huko 300 eh?
Oya, nitelewa 300 eh. Tena usiendelee kidogo jaza sasa kwa sababu si wanaume tunajua.
Umeoa hapa wataona nipe masharti.
Alafu uji leo tumeomba au?
Ushazoea dezo.
Wewe Bariki tushakuzoea.
Aha.
Ndio 300.
Bwana sni hufundi.
Ah, Sefu Sefu meli jua utakuja.
Niwekee uji. Mambo tena kwenye 300 baba.
Eh, moto moto.
Karimu sijui utaacha lini kule.
Eh?
Wewe ukija hapa
Sasa wewe unataka kukaa wapi?
Asalamu alaykum.
Wangu bwana.
Asalamu alaykum.
Mwanangu mtoto mdogo unajua nini wewe?
Ah, mambo ya kigenge hayo.
Mandazi hamna leo.
Si mmechelewa, mandazi yashaisha.
Unatoka kwa
Mengi hayo, wateja wenyewe unajua kidogo tumeboreka.
Sasa unajua kawaida yenu nyinyi mkija hapa mshashiba mnakuja hapa kunywa uji tu mtie story. Tena hayo maandazi tukuwekeni yani.
Unatoka poa au?
Zungumzia alafu unaanza kupita hapo kama kondo ya daladala, mmoja mmoja ananipa changu.
Kila anakuwa hajalipa jana hapa sitaki kuambiwa kesho kesho.
Salam, salam.
Karibu. Karibu mheshimiwa.
Vipi Dennis?
Mheshimiwa, huyo mheshimiwa.
Tanzania leo huji ndio maana kakaa kwenye kiti chake.
Ah, atatulipia leo.
Na ile
Alivyo.
Fanya uji wa 300 hapo.
Na ile koti alovaa.
1000.
Dennis, mimi nakupa kuonja leo kwanza.
Moja. Safi sana, safi sana.
Bosi.
Ah, lazima utulipie.
Mmempa ofa Dennis.
Bosi sasa leo.
Nimemwongelea Dennis.
Watu kama lazima tuje kwa vikombe, lakini kwa mlete kikombe cha kigame mlete cha plastiki.
Sister, sister.
Ah, cha kigea ataungua mdomo.
Malipo hapa. Atatulipia bwana leo.
Pale naona kati kubwa.
Niambie, vipi?
Safi kabisa. Lakini mambo yalionikuta huko si ya kawaida. Kwa maana kwamba hata sikutarajia jinsi ilivyokuwa. Kwamba nimeenda pale kwamba niko full document kama mnavyoona. Bosi kaangalia, alipoangalia na mwisho wa siku mwenyewe kakubali kazi. Akaniambia bwana vizuri, tena vizuri kweli. Lakini bahati mbaya alioniambia yeye kwamba nafasi za kazi zimejaa, nimekosa kazi.
Hivi unaweza kutuambia kwa nini pakatokezea haya?
Kwa sababu anasema nafasi zilikuwa 7 tu. Kati ya 7 hizo 4 za wanawake, 3 tu ndo za wanaume. Na hizi 3 ndizo ambazo kwamba zimejaa kutokana na mimi jinsi yangu si ya kiume bwana. Kwa hiyo kabidi mimi niondoke, ndio nishakosa kazi katika ofisi za watu bwana. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo nikuta leo, sijatarajia kabisa kabisa.
Kazi.
Mimi nilijua tu kwamba hayo yatatokea Mr. Dennis.
Ndio.
Kwa sababu serikali yetu mimi nashangaa kweli. Kwa sababu mtu serikali yetu inachukua watu kijamaa, inaajiri watu kijamaa, kiujomba ujomba. Sasa sisi ina maana gani ya kutafuta madiploma kuanzia darasa la kwanza mpaka kufika form 6 mpaka unafika chuo? Ina maana gani sisi kusoma? Alafu leo mtu anaenda eti anakosa kazi, anakosa kazi. Kwa nini?
Tarimo, nasi unaishtumu sana serikali. Kwani serikali inatoa hamasa kwa vijana kujiajiri wenyewe kwa wenyewe, kwani wanatoa mkopo. Kisha kutoa mkopo, tunajua kufanya nini vijana kwa ajili ya kujiendeleza maisha yetu. Hiyo bado sijajua kosa gani ambazo tunaishtumu serikali vijana sisi.
Samir, usitetee serikali. Serikali inapaswa kuingia lawamani. Tumefahamiana? Serikali inaajiri watu wasiostahiki. Hicho ndio huo ugomvi wangu mimi kila siku huo. Wanaajiri watu wasiostahiki na wanaacha watu ambao wanastahiki. Mtu na elimu yako umesoma tokea mdogo, umeweka malengo kwamba baadaye utafikia kitu fulani. Halafu baadaye anakwenda pale, anapeleka viti vyake vinaruhusu, anaambiwa hapana kazi. Vipi utamvunja moyo? Jinsi gani ataanza kuvunjika moyo kuhusiana na swala la elimu? Sasa huoni kama serikali hapa inaingia lawamani? Ni kitu gani ambacho wanachokifanya? Nchi yao wanaitakia mema kweli nchi? Kwa sababu unapoishusha thamani elimu, maana yake unabomoa nchi. Tayari nchi unaibomoa.
Sefu. Mimi nasikia kama hupo sawa kulaumu serikali. Kwa maana serikali Inajitahidi kuajiri vijana wake kila hali inaporuhusu. Serikali inachukua vijana kwa idadi, tena wenye sifa tofauti wanachukuliwa, kwa mfano labda madaktari, wanajeshi, wanasheria. Inajitahidi kuajiri, na inapoajiri watu inaajiri kwa mipango na kwa bajeti. Lakini leo kaenda Dennis kutafuta ajira, kwa pengine alipoenda yeye tayari msomi alikuwa anatakiwa ama yule anatakiwa azibe ile nafasi tayari keshafika, ndio maana kaambiwa nafasi imejaa. Au kama nafasi zimejaa pale, atafute sehemu nyingine aende, maana pale tayari hapana nafasi nyingine. Na Dennis ukiangalia kasoma, kwenda katika sehemu nyingine labda za vikosi na nini hawezi. Ana labda mimi elimu yangu ndio nikashikishwe labda bunduki, elimu yangu ndio nikafanya nini, anachagua kazi. Lakini laiti kama angekuwa kazi Dennis, mimi nahisi angepata kazi nzuri tu, na sio kama